Ilikuwaje ukapata shavu la Rick Ross, rafiki yangu?
Aya, ni kwa kweli mimi mwenyewe hata sijui ilikuwaje. Wao walimpigia, walituma email kwa my manager. And then my manager kwanza yeye mwenyewe akasema hata siwatumii email na wapigia simu. Kwa hiyo alipowapigia wakaomba aniadi pia kunisikia kama nitakuwa free and stuff. Kweli wakaniadi kwenye simu. Mimi mwenyewe nilivyoambiwa na my manager kwamba kwenye simu tunaongea na Rick Ross team, wametu approach kama unaweza kwenda kufanya kutembea kwenye runway ya stage ambayo anazindua bags zake kwa mara ya kwanza, so wanaomba uwe mmoja wa models. Kwanza I was like, damn, yani ndo nimefikia huku. I was so happy. Kuna vile nilikuwa najishoot kwa sababu nilikuwa natakiwa nitume measurements. Walinitafuta 5 days before. Kwa hiyo nilifurahi sana kwa kweli. Yani da, I don't know how to explain. Yeah.
Niliona the way ambavyo ulikuwa na vibe na Rick Ross, ulivyomwambia kuhusu Tanzania, yeye ali react vipi?
Okay, so mimi hii kazi mimi nilipania sana kiukweli. Nilisema ni this is the chance. Kwa hiyo I'm gonna make sure ni Rick Ross mwenyewe lazima nitafute private tukimaliza fashion show. Kwa hiyo mimi nilivyotembea sasa kuna ka clip nimekapost, yeye mwenyewe alikuwa yes this sijui alikuwa anaongea nini mwenyewe, lakini nilivyokuwa natembea alikuwa kama vile ananipoint sana. Kwa hiyo baadaye sasa nilipopata chance ya kwenda kuongea, alituma one of his team aniite tuongee and stuff. Kwa hiyo nilivyoenda nikamwambia sasa hapa kulainisha ajue nilipotoka nimtaje Diamond kwa sababu kafanya kama Diamond. Nikamwambia, yeah, I'm from Tanzania, you know Diamond Platnumz? Ndo akaanza pale, yes my man, si ni Diamond Platnumz, this this and that. Ah, it was so nice kweli, na akaniunganisha na mtu, nimealikwa kwenye private event ya Cardi B inafanyika New York September next month. And then, yeah, and then kuna reality show naanza kushuti pia mwisho wa mwezi ujao ya wasichana wa hapa Miami, tuko kama five girls na ni competition. Kwa hiyo kiukweli yani nime appreciate a lot kwa sababu kazi moja imeniletea matunda and then nimekuwa na ukaribu na Rick Ross, tunaongea. So yani like I don't know, I'm just speechless right now.